Luka 13 mstari wa 11, 12 na 13. Luka 13.
Kitabu chake cha Luka Mtakatifu 13 mstari wake wa 11.
Aha.
The book of Luke chapter 13.
Inasemaje?
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Mstari wa 12.
Inasemaje?
Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Yesu alipomwona alimuita, aje, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hivyo, akamtukuza Mungu.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka. Mara hiyo akamtukuza Mungu. Haleluya! Na Mungu asifiwe sana. Yule mama alikuwa amepindana na alikuwa na pepo ya udhaifu. Sukuma mtu mwambie pepo ya udhaifu. Hey, haleluya! Yule mama alikuwa na pepo ya udhaifu. Hapo ndio mimi husema mapepo ni mengi na kila pepo ana department yake. Na Mungu asifiwe sana. Ni kama hata ukienda kwa polisi, wote ni polisi wa hapa. Haleluya. Lakini ukienda kule, unajua kuna polisi wa kwenda kushika na kuna polisi yule kwa kuandika kwa OP, na kuna polisi yule wa kwenda kotini, na kuna polisi yule wa kushika simu, angalia huyu mtu anaweza kuwa ako wapi, na kuna polisi yule ako kwa signal, na wote wanaitwa polisi. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna polisi bodyguard. Ama mnafikiria wote wanakuanga bodyguard? Hapana. Kuna yule bodyguard ameenda training kwa sababu ya bodyguard. Ile mwingine driver, ile risasi ikilia pap, anajua na ataondoa huyu mkubwa, yeye apigwe risasi, lakini si huyu mkubwa. Ni training ameenda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa iko hivyo, mapepo yako hivyo. Yale mapepo, ukisikia mapepo sasa unasikia mzee huyu, nitumie tu huyu mzee. Kuna ingine ya kumwaga maji na kuna ingine ya kurusha mawe kwa mchanga, kwa macho, na kuna ingine ya kufukuza hata watoto hawataki kumuona. Na Mungu asifiwe sana. Yote ni mapepo. Ama sasa nitumie mfano mwingine ili utaelewa haraka, kwa sababu wewe mambo ya polisi unaogopa polisi. Unajua kuna watu wanaogopa polisi, hata gari ya polisi ikikuja tu hapo nasikia kai. Nao polisi wanaenda wapi? Nao polisi wanatafuta nini? Hata mimi kitambo nilikuwa hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Hata mimi kitambo, sababu nilikuwa mwenye makosa. Sasa nikiona polisi nafikiri anataka kunishika. Lakini siku hizi nikiona polisi natamani kusonga na yeye karibu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanaogopa polisi, lakini hawaogopi daktari. Haleluya. Hata daktari akikuja hapo, yule mtu si mgonjwa, utasikia akisema, na daktari, jana nilisikia kitu kifanya hapa ngoto, shida inaweza kukua. Jana natafuta tu aulize daktari swali, lakini polisi, hata wengine watakojoa kwa manguo hapa na kuhakikishia. Polisi aingie tu hapa kwa uniform na bunduki. Yeye amekuja kuabudu tu na akuje tu. Haki ya Mungu si maajabu uone zaidi ya watu 10 wametoka na wameenda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa enda kwa hospitali, kuna madaktari. Wote ni madaktari. Na wote wamevaa nguo ya white. Lakini sasa umekatwa mkono. Utasikia unasema enda kwa mlango namba 7. Kuna yule wa kwenda kushona tu. Meno utasikia enda kule. Macho utasikia enda kule. Kupima mkojo utasikia enda kule. Kupima choo, amu hiyo si daktari. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Kwenda maternity, si wote wanakwendanga maternity. Kuna daktari tu wale wamesomea. Akipata mama tu anamwangalia anasema, "Hey, mama, wewe umechelewa." Akipitisha hapo kidole tu hivyo anajua hii njia haijafunguka. Patia hii dawa. Masaa mawili matatu njia imefunguka. Na ingine anaangalia anasema hii imechoka. Njia ilifunguka kitambo, mtoto amechoka. Peleka kwa cheta wachinje. Sababu ni kazi ile amesomea. Ndio vile mapepo yako. Sasa wakitaka divorce, watatuma pepo la divorce.
Na Mungu asifiwe sana. Wakitaka mtu ajiue, watatuma pepo na mtu aliyejiua. Ndio unasikia mtu anasema bwana, sioni haja ya kuishi, sioni haja ya kuishi, mimi naona tu nikufe, na anakufa. Sababu ametuma pepo ya kujiua. Na wakitaka mtu afilisike, wanatuma pepo la magonjwa. Unaenda kwa daktari, wanatibu ugonjwa irudi nyuma, pesa zinaenda. Na hii pepo ya ugonjwa inafanyanga timing kali sana. Haleluya. Mimi najua hapa kuna watu watakwambia ni ukweli Bishop. Pesa ni kama inaongeanga na matatizo. Siku ile Pastor Waweru hauna pesa unakwenda vizuri tu. Siku ile uko na pesa tu ndio umesema hii ni yangu, polisi amekukamata. Na in fact polisi anahitaji pesa karibu sawa na ile iko kwa mfuko yako. Alafu unapeana tu. Sasa kama ile mapepo ilikuja nyingi sana, polisi ameitisha 500 na wewe kwa mfuko wako uko na 1000 hauna change. Alafu unasema polisi chukua hii nipe change, anakuambia kwenda. Utaongeza ingine kwa mbili. Nani alikwambia kwa polisi anarudishanga change? Imekwenda yote. Na Mungu asifiwe sana. Maroho. Na kuna nyingine sasa ikikuja ya divorce, mtu atabeba vitu kwa nyumba yake bila sababu. Tena kama ni mama ama mzee analia tu, analia tu, anasema hapa siendelei kukaa, siendelei kukaa, mimi naona nitoke hapa, mimi naona nitoke hapa. Mzee anachukua makoti anapanga anaweka kwa briefcase, anatoka na kwenda. Na kama ni mama tena ni hivyo, maroho. Na wakati huo mtu ana nguvu kushinda mwili wake. Ana nguvu zile ambazo si za kawaida. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Na sasa hii tunaambia huyu mama alikuwa na pepo wa udhaifu. Nafikiri kila mtu anaelewa udhaifu hapa. Haleluya. Hapa sasa hivi tukasema simama, kaa. Hebu tusimame. Tunaona kila watu wamekaa wenye udhaifu. Na Mungu asifiwe sana. Hebu ruka juu. Ruka. Ruka. Naomba ukae. Naomba usimame. Naomba ukae. Wangapi wamefaulu yote? Na Mungu asifiwe sana. Wengine hawajafaulu kwa nini? Udhaifu. Na Mungu asifiwe sana. Si kuna watu hapo wamelala na kiu ya maji kwa sababu ameshindwa kwenda kuchota maji akuja akunywe. Sio nje. Yuko wapi? Lakini nasikia kiu ya maji, lakini sasa nani ataniendea? Hata kama ni mama nasikia natamani kutuma mzee. Na mzee naye akituma mama, mama anasema anajifanya amelala. Sisi ndio lazima maji. Pepo ya udhaifu. Pepo ya udhaifu. Na Mungu asifiwe sana. Kuna habari hapa, kuna watu wamekula chakula bila chumvi. Sababu hakuna yule atateremka sasa aenda kwa duka anunue nini? Si kwamba hakuna pesa. Pesa iko lakini hakuna mtu wa kwenda. Sasa maandiko yanasema huyu mama alikuwa na pepo ya udhaifu. Na hili pepo la udhaifu lilikuwa limesababisha miguu yake imepindana. Kwa lugha nyingine amekuwa kiwete. Mama, ulifika mstari wa ngapi?
13.
13. 14 anasemaje?
Mstari wake wa 14. Basi mkuu wa sinagogi
Hebu rudia 12 na 13.
13. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Mstari wa 14.
12 na 13.
12.
Yes.
Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Yesu alipomuona akamuita, aje, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Wako.
Kuna watu siku ya leo wafunguliwe kwa udhaifu wao. Kuna watu siku ya leo wafunguliwe kwa udhaifu wao. Na mpaka utengeneze mkutano uelewe udhaifu wako. Na Mungu asifiwe sana. Kuna uwezekano wewe haujapindana miguu, lakini katika ulimwengu wa roho nikikuangalia umepindana miguu. Uko tu hapo hausongi. Wewe utaongojea.
Na miguu si yule mama, ninaongea wewe. Na Mungu asifiwe sana. Una habari hapa kuna watu wana udhaifu, akipata pesa hajui budget. Hapa kuna watu wako na nini? Na udhaifu. Anakuanga mzuri sana kama hana pesa. Anapanga budget vizuri, anapanga budget vizuri, lakini pesa zikiingia anakoyana. Kukoyana ni kusema namna gani kwa Kiswahili? Anachanganyikiwa. Ananunua vitu hata zile ambazo akifika kwa nyumba niyo moti na pasta wanaanza kuulizana, na hii wanapigana namna gani? Si ati wameletewa, wamenunua. Udhaifu wao. Udhaifu wao. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mama hapa wako na wazee hapa na wako na udhaifu. Hata ukamuuliza jana mzee wake alivaa nguo gani hajui. Na hapo kwa hivyo kuna udhaifu inaingia ndani mwake. Na Mungu asifiwe sana. Kuna wazee wako hapa hata ukamuuliza ulinunulia mke wako slippers lini? Wacha slippers, kifuniko ya asali. Udhaifu. Lakini siku moja kama siku ya leo Yesu akakuja. Akamnyoshea mkono akasema, mama, umefunguliwa na udhaifu wako. Umefunguliwa na udhaifu wako. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Kumbe mapepo yanaweza yakafunga mtu. Kuna kijana amesema yeye huenda nyumbani na watu kwenda nyumbani ni ngumu sana. Una habari kwa kila mtu ni hapa Murang'a. Una habari kwa kila mtu ni hapa Thika. Una habari kwa kila mtu ni hapa Nakuru. Una habari kwa kila mtu ni hapa Nguluni. Nguluni. Na Mungu mitamboni. Lakini mwaka inaenda hajaenda. Na hata hana mawazo ya kwenda. Na hata hana maono ya kwenda. Si kwamba hapati pesa. Kuna kitu kanaingia ndani mwake anajiuliza ninaenda kufanya nini? Na Mungu asifiwe sana. Na mbeleni hakuwa hivyo. Udhaifu. Udhaifu. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu alioleka imepita miaka 3, udhaifu iko kwa nyumba, hajui kama alioleka, hajui kama alioa. Hadi sheki iliisha. Mashetani iliingia ikaleta udhaifu. Siku ya leo nasema hiyo udhaifu iondoke katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna vitu unapanga mwisho wa mwezi nitafanya, mwisho wa mwezi nitafanya, mwisho wa mwezi nitafanya, mwaka nenda rudi, mwaka nenda rudi, imefika miaka 17 sasa unangojea mwaka wa 18. Nasema haitafika mwaka wa 18, udhaifu wako ukuondokee. Umefunguliwa na udhaifu wako. Nimekuwa na mtu akaniambia, Bishop, mimi nina udhaifu mmoja, uniombee sana. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia hata kama sina maono ya pesa na nisikie tu niko na pesa, nasikia tu nitumie mbinu yoyote niko ni anikopeshe pesa. Na sina hata maono ya kwenda kutumia. Yaani nisikie tu nimekaa na pesa na sio yangu ile nimetafuta ni ile nimefanya namna gani? Nimekopa. Na nikisha kopa hivyo nikakutana hata na mtu mwingine ana shida, ninaweza nikamsaidia hiyo pesa. Sasa niko na madeni kibao. Ufunguliwe na udhaifu wako. Wewe utaongojea yule mama, kumbe yule mama ni wewe. Na Mungu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanachungulia wanataka waone mama yule miguu imepindana, waone yule mama akifanya namna gani, akifunguliwa, kumbe ninaongea ya wewe, niko kwako, message ni yako, wewe ndio kiwete, wewe ndio kiwete. Na Mungu asifiwe sana. Na yenyewe ninaelewa maisha ni magumu kulingana na mshahara ile unapata na tule pesa unapata, lakini mama yako tu ulimsurprise nini hata na majani tu na chumvi?
Huoni kama wewe ni mlemavu? Wakati unaenda kununua nguo, watu wamenizoea sana na hii nguo, leo nataka ninunue nguo hii. Ni ukweli. Tena nakupigia makofi, uko sawa. Mama yako alikunywa majani yako lini? Mama yako alikunywa majani yako lini? Mama yako akitembea anasema watoto wangu wako wapi? Nairobi. Kuna shati hata ya 100. Lakini wewe kutoa 100 ununulie baba yako shati ni ngumu. Lakini kutoa 100 ununue bundles si kazi ngumu. Uko online throughout. Na huku unasema kuna pesa. Hiyo ndio udhaifu ile ninaongelea. Mungu akuondolee hiyo udhaifu katika jina la Yesu. Mungu akuondolee hiyo udhaifu. Na bado nilinunua na shilingi 10. 10 10 kila siku kwa wiki, kwani ni pesa ngapi? Ukiongeza ifike wiki mbili. Hujanunua shati upelekee baba yako. Atembeenge naye akiangalia anasema mtoto wangu aliniletea shati. Ni udhaifu uko nayo. Ni udhaifu uko nayo. Mungu akusaidia kuondolea ile udhaifu uko nayo. Yule Yesu aliyemponya yule mama. Yule Yesu aliyemponya yule mama. Ako na anaponya mpaka wa leo. Na anaponya kila aina ya udhaifu. Ina maana ya kwamba huyu mama alikuwa tayari. Yesu aliposema mama umefunguliwa, naye akapokea, akafunguliwa. Na ndio ufunguliwe lazima ukubali udhaifu wako. Ndio ufunguliwe lazima ukubali udhaifu wako. Wewe ni msikilizaji mzuri sana. Tena wewe unanisikiliza vizuri kabisa mpaka unaona kweli nimebadilika. Lakini tatizo ni moja, haufuati maagizo. Na Mungu asifiwe sana. Tatizo ni moja. Na hili tatizo linaletwa na pepo wa udhaifu. Pepo wa udhaifu. Muulize jirani yako kama nasikia hiyo. Muulize unajiona. Muulize ukimwangalia, usiniangalie mimi. Na Mungu asifiwe sana. Pepo wa udhaifu. Udhaifu wako wewe umepata pesa kidogo. Wewe sienda kununua mahindi ushake. Unataka unga ya hostess ya matajiri. Na unanunua leo hiyo unga unakula, kesho unaanza kwenda kwa nyumba hakuna kitu. Naye mtu mwingine ila hana udhaifu, alienda akanunua mahindi gorogoro 5, akashaga. Ni sukuma tu, kipata sukuma tu amesukuma maisha tena, akitembea na kufa anagonga mguu chini. Mungu asifiwe sana. Ati kwa sababu mke wako tu alikupressure akasema mimi siwezi songa hiyo ugali ya kushaka. Nikule ugali ya kushaka ushago, tena nikuja Nairobi na kula ugali ya kushaka. Ai. Na amekaa kwa mlango kutokea asubuhi mpaka jioni. Amekuwa mshamba wa Nairobi. Na Mungu asifiwe sana. Yaani mtu anapenda ile ugali imetolewa kila kitu, imetoa ngozi, imetolewa ngozi, imetolewa roho, mpaka mafuta ndio roho. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ukikula ni kama unakula hata haina taste. Ndio mnapenda tu kwa sababu hamjui kupika ile ya ushago. Fundisha huyo mtu. Kaa naye kwa jikoni. Mwambie sasa hii wanawekanga unga pole pole. Pole pole, pole pole, haina haraka. Na Mungu asifiwe sana. Alafu kesho na kesho kutwa mtamtukuza Mungu. Udhaifu imeondoka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wewe ulisoma shule gani? Kitaka kujua ni udhaifu uko nayo. Kuna hesabu zingine ziko si za masomo. Wewe unajua kila siku wewe uko Nairobi na unaishi.
Sasa unga ya hostel, nasema hostel ama hoteli. Hostess, mfuko ni pesa ngapi? Eh? Karibu 300. Ukienda kununua mahindi ni gorogoro ngapi? Mbili. Na watoto wanakula mpaka wanasikia wamekula. Gorogoro mbili hawatakula siku nne, pastor wewe. Wewe pastor wewe. Acha kwenda mbele yangu. Na Mungu asifiwe sana. Na hii ingine ukachukua hata dikoni na pastor wewe usonge hiyo mfuko moja. Watafyeka yote. Watamaliza. Na kasuku. Enda tembea Western utajua watu wanakulaka. Uko peke yako lakini watakuletea ugali hivi. Watakuletea ugali hivi. Na sasa tafuta ile mtu anakaa huko Western vizuri. Kasani kadogo tunatuboka. Atafyeka mpaka ushangae watu wengine walitokea tena pole pole tu. Pole pole tu. Na utaona ati tumbo imeongezeka. Ai, unafikiri watu wakubwa ndio wanakulaga. Watu wadogo kama kina Dikoni hapa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa siongei habari ya Western, naongea habari ya udhaifu ambao uko ndani mwako. Unajua ulidanganywa watu wa Nairobi hawakulaki unga ya kishaki. Sasa umejiweka pale na udhaifu wako na kamshahara kako. Maisha yanakuwa magumu juu umejiweka mahali ambapo si pako. Sasa unapata huyu mtu mshahara wake 15,000 amechukua Safaricom. Sasa wamekuja wameroga watu kabisa. Iko loan ya simu sijui unalipa shilingi 10 kila siku ama ngapi. Mtu anaenda anachukua loan simu ya shilingi 20,000. Kusimu kubwa, ukiangalia mavazi na amevaa haitoshani na hiyo simu. Si utafute kasimu kale kanatoshana na wewe na uwasiliane na watu na maisha iende. Naomba Mungu akuondolee udhaifu. Si kwamba sitaki uishi maisha mazuri. Yale maisha yatafika na yatafika bila wewe kujilazimisha. Na Mungu asifiwe sana. Wache mwizi atokee achukue hiyo simu, utaona vile mtu atakufa na pressure. Sababu ni ya loan hajamaliza kulipa ama ndiye amemaliza kulipa tu na inachukuliwa. Ufunguliwe na udhaifu. Wakati owulire. Nimekuwa na mkutano ya wamama, nikasoma mambo mengi sana. Sasa Mungu awapatie pesa, mkakosa pesa nyinyi hamna wake. Nimetembea Kayole hata si kwa kanisa hapa nikifanya research. Amani inakosekana kwa ndoa nyingi kwa sababu mzee hana pesa. Mtu anajiuliza maswali, sijui nilioneka kwa msemo gani, kwa sababu mzee hana pesa. Hiyo ndio udhaifu ile ninaongea, iondokewa mama katika jina la Yesu. Sasa kweli kabisa, chairman Pastor Jacqueline akikuja kuniambia Bishop nichunguzie huyu mzee wangu sijui nilioleka kwa msemo gani. Tunachunguza nini mtu amezeeka anangojea kulea wajukuu? Si wache yule anataka kuoleka ndio tuchunguze. Na Mungu asifiwe sana. Ai. Sasa hiyo mtashika. Hata watakuangalia pastor ukisema kumbe pastor alienda kwa. Na kwanza mwenye kuangalia pastor ndio mwenye alikuja. Nichunguzie huyu mzee wangu ni mzee wa aina gani? Sasa mimi na wewe nani mwenye nataka naulize? Si mimi ndio nataka nikuulize huyu mzee wako ni wa aina gani? Sababu unamjua. Kila kimeleta taabu ni udhaifu, una udhaifu fulani. Sasa ulienda ukaangalia kwa Pastor Jacqueline kuna TV kubwa. Huyo ni Elizabeth. Na kwake hakuna TV kubwa. Sasa akiangalia mzee wake anashindwa, nilioleka kwa msemo gani huyu ameshindwa kuleta TV? Mafundisho ya kigeni.
Na imekuja na udhaifu. Na Mungu asifiwe sana. Kile kinasababisha watu wanaona hakuna Mungu na wanaona wako kwa taabu, udhaifu inawaingia, wanajilinganisha na watu wengine. Ni kwa sababu hawajasoma maandiko na hawajaenda mbele za Mungu waambie Mungu tufundishe na kuomba. Haleluya. Wanafunzi wakamwendea Yesu wakasema, Yesu, tufundishe kuomba vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Yesu akawaambia, mkiingia kwa maombi, sema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako. Hapo tu ndio penye mimi hushika. Maisha yako uishi kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Maisha yako uishi kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usiishi vile Julius anaishi. Ni wewe uliniambia ukulangi mboga.
Hiyo ni sosa.
Eh?
Mboga ni sosa.
Are you sure? Eh? Sasa nikiongea Kizungu kidogo nataka kujua Kizungu mnaanza kunicheka. Unaona udhaifu wenu. Unajua ukiona kama mtoto kama anza kutembea, hapana hapana kacheka, kaambie kasana. Sasa vile umecheka unajua ile ingine ningeuliza imeenda. Ati nini?
Mboga ni sosa.
Mboga ni sosa. Ukweli.
Naomba Mungu hivyo.
Na inaendaga hivyo.
Kama nyumbani mboga na maharagwe ikiwa ni mbaya.
Ikiwa mbaya ni
Mboga na maharagwe.
na Mungu asifiwe sana. Na mimi kwangu managu imejaa kwa friji. Lakini sio hii ya Ruai, ile ya Kisii. Sasa siwezi nikalazimisha niende kama nani? Kama nani? Kama Julius. Unajua hiyo ni Mungu alimuumba hivyo. Na kwa hivyo na ndio tamanio la moyo wake. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaweza pata hata andiko ni hata ukasema unataka uwe kama Julius, au utaweza. Sababu mambo mengine yako ni mapenzi ya Mungu na ni kipawa. Na Mungu asifiwe sana. Ni kipawa. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Naye mtu mwingine ukampatia managu atasema ni dawa, ni kali sana. Dawa ya tumbo. Na mimi najienjoy sana. Kwanza nikikula nisikie ile ni kali kidogo, nasikia mzuri sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wewe ukiwa na udhaifu, utaenda ujiweke kwa budget ya nani? Mimi hata nienda kwa hoteli nipate mtu anararua kuku wa kuota na chips na soda ama kuku plain, mimi sitaingia kwa menu yake. Nitaangalia tu ni nini nilikuwa nimeenda kukula. Lakini kuna watu upangua budget yao, wanaingia kwa budget ya mtu mwingine. Hiyo ndio udhaifu ile ninaongelea. Na hapo ndio utasikia kama ni mama anaanza kutembea anasema afadhali hata huyu mzee wangu akufe. Hapa hakuwezi kosekana wenye maombi hiyo. Ni udhaifu iliingia ndani mwako. Hapa. Na mwingine akiangalia mzee wake anasema, mke wake anasema, hata akikufa ni vizuri, anaweza jipanga vizuri. Udhaifu iliingia ndani mwako. Ni mashetani ya uuaji imeingia. Na Mungu asifiwe sana. Wewe ukiona mtu anatembea na anatamani kuingia kwa gari ya gongwe. Anasikia kitu kanamwambia tu, hii gari imekuja na imepita mbio vizuri. Hadi ukisonga tu hapo hiyo inamaliza wewe kabisa. Na Mungu asifiwe sana. Pepo ya kifo iliingia. Sasa hiyo sio ya udhaifu. Pepo ya kifo iliingia. Naye mwingine akitembea, watu wanatamani kununua magari naye anatamani sanduku. Kipita mahali anatengeneza hii sanduku ameipaka rangi nzuri. Hata mimi nikakufa tu, mimi naweza taka waninunulie kama hii. Basi tuende utuandikie kwa record. Tutakuja kusoma historia hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Udhaifu.
Kiatu kala tofauti na ingine tofauti. Alafu ambie Elizabeth, Elizabeth tuonane, nimeenda. Utakuja mpaka hapa. Sababu kitambo alikuwa anamwangalia, siku hizi amwangalii. Udhaifu iliingia. Funga hata shati tu. Makusudi tu. Funga shati tu ileme. Iende opposite. Alafu hakikisha enda muongeleshe maneno matamu matamu kabisa. Na wewe usichelewe kuja kwa kanisa mapema. Yaani unataka uone kama ataona, hawezi ona. Sababu pepo wa udhaifu aliingia akafunga nini? Macho. Na Mungu asifiwe sana. Kuna vitu alikuwa anaona kwako leo hii haoni. Kisa na maana na mkasa, pepo wa udhaifu aliingia. Wanaobarikiwa waseme amen. Ndio pepo wa udhaifu aondoke, Yesu ashuke, aseme umefunguliwa na udhaifu wako, umefunguliwa na udhaifu wako. Udhaifu ndio weakness. Kuna ingine ya kuzaliwa nayo na kuna ingine ile inapata mtu tu akiwa mkubwa. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Si kuna watu hapo walikuwa wanaoga mara mbili kwa siku, na wenyewe si wanajijua, na wengine walikuwa wanaoga mara moja. Na leo hii kuoga naona ni kama mwili itaisha, si hata sabuni, mwili itaisha. Wamama wanaingia kwa ofisi huku chema, nina complaint kubwa sana. Mzee wangu hatupeleka maji, anaahirisha kuoga. Sijui kama wako leo, anaahirisha, anaahirisha. Sijui maji itakula huyu mzee. Akijikasa sana atachukua kitambaa kama hii yangu, aweke kwa maji, ipanguse huko, ajipanguse huko na sijui ndio ile wanasemanga passport. Udhaifu iliingia. Na Mungu asifiwe sana. Udhaifu iliingia. Na Mungu awaondolee huo udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Pesa ni yako. Sasa mbona Wandera huyu Joy ako wapi? Nisiongea sema niliongea nilikuwa na sengenya. Ako wapi? Usikalienge nyuma kwa mama, mama mtoto anasumbua anataka kunyonya. Sasa mama akiomba Wandera pesa, Wandera mpaka ajifanye ako busy na simu, ajifanye ako busy na simu, alafu atatoka ni kama anaenda kwa choo, alafu ndio arudi ndio aseme, "Oh, mama ulikuwa unasemaje?" Pesa ya peani. Kwa nini? Na kitambo wakimwomba alikuwa anatoa tu kibeti chwap. Katikati yao kuna mtu mmoja na udhaifu. Aidha mama akimwona na pesa anaweka laini ya sasa imebidi huyu mzaa awe mwerevu. Sasa hata akiitoa anatoa tu mara moja, anasema na hivyo ilikuwa imebakia na mrudishe che. Kuna udhaifu fulani iliingia pale. Na Mungu asifiwe sana. Kuna udhaifu iliingia. Hiyo watashika sana Joy na Wandera, watawaangalia sana. Na mwenye kukuangalia huyo ndio mwenye hiyo tabia. Na Mungu asifiwe sana. Lakini Yesu alipofika akasema, mama, siku ya leo umefunguliwa na udhaifu wako, na akafunguliwa. Kuna watu wana udhaifu watafunguliwa leo hii. Si ulikuwa unaombanga kila siku, ulikuwa unaamkanga saa 9 unaomba. Leo hii unasikianga tu sauti inasema wache nilale kidogo. Na ukitaka uelewe ni udhaifu. Mi humaliza kuomba saa zingine. Nikishamaliza kuomba ni usiku usiku natuma kakitu kwa group ya kanisa. Kituma tu hivi dakika 2 ijapita unaona kuna mtu ameinua mkono anasema haleluya, Mungu atukuzwe. Nafurahia sana hiyo. Lakini unajua huyu mtu haombi. Mimi nikiwa na simu yangu nimekaa katika ulimwengu wa roho, nimeingia kwa roho. Naona huyu mtu ako on lakini hawezi akafanya namna gani? Kaomba. Nisiongee hivyo uogope comment ka kitu hapo. Usiogope. Na hata ukiogopa Hiyo ni udhaifu itakuwa imeongezeka kwako. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Huyu Julius nikakaa tu na yeye saa hii tuanze online. Tunaweza chat na yeye mpaka asubuhi. Lakini huyu Julius nikamwambia Julius ingia kwa maombi masaa fulani. Taabu imetokea. Usingizi nakuja mzito ile ambayo sio ya kawaida. Ndio ile udhaifu ninasema Yesu afungue mtu udhaifu wake siku ya leo. Ukitaka ujue uko na udhaifu, Mungu ndiye aliyekupa nguvu ya kupata utajiri, ukafika mahali umefika. Lakini leo hii hauoni Mungu, unaona masomo yako, unaona bidii yako, unaona ni nguvu zako. Hiyo ndio udhaifu. Kuna habari, kuna watu walilia waoleke hapa, kuna watu walilia waoleke, kuna watu walilia wapate ndoa, kuna watu walilia wapate kazi, kuna watu walilia wapate watoto, na Mungu wa mbinguni akashuka akawabariki. Leo hii wanaona ni bidii yao, ni nguvu zao. Kuna mtu alilia aenda ajenge, kapiga magoti kwa madhabahu kabisa, akalia, kasema Mungu nisaidie niende nijenge. Mungu akamsaidia akaenda akajenga. Leo hii anaona ni bidii yake, leo hii anaona ni nguvu zake. Udhaifu. Na hakuna mahali unaenda ukiwa na hiyo maono ya kuona ni nguvu zako. Na ndio Moses anasema nawe utakumbuka Mungu tu ndiye aliyekupa nguvu ya kupata huo utajiri. Watu hawakumbukangi mahali walitoka. Kumbuka tu vile ulikuwa kijana hukuwa na mtoto. Kumbuka tu vile ulikuwa hauna chochote. Kumbuka tu vile ulikuwa unalia unasema Ngai maandani, nisaidie tu nipate mke, nisaidie nipate ndoa, nisaidie nipate kazi. Naye Mungu akakumbuka akakuondolea udhaifu. Leo hii unaona ni masomo yako, leo hii unaona ni bidii yako, leo hii unaona ni nguvu zako. Jehova anasema utaangamia. Udhaifu kuondokee, udhaifu usipokuondokea utaangamia. Napenda sana maandiko, na maandiko huongea vizuri tena pole pole tu, nawe tu utamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba ndio ile aliyekupa nguvu ya kupata utajiri. Wangapi leo hii wanakumbuka Mungu? Kuna udhaifu iliingia ndani mwao, kuna udhaifu iliingia ndani mwao. Ile maombi ulikuwa unaomba hauombi, ile bidii ulikuwa nayo hauna, sababu kuna udhaifu uliingia, kuna udhaifu tu iliingia. Leo hii hata hauoni ni kama Mungu, unaona ni nguvu zako, unaona ni masomo yako, unaona ni haki yako tu ubarikiwe. Kuna nguvu za Mungu na kuna Mungu mbinguni, ndio hupeana nguvu na mamlaka ya mtu kubarikiwa, ya mtu kuinuliwa. Maandiko yanasema namna gani?
8 mstari wake wa 16.
16.
Aliyekulisha jangwani kwa mana.
Naomba tu 18.
18.
Yes.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu
Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri.
za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Yes. Naomba tushikilie hapo. Mtu maskini hapa ainue mkono juu. Mtu maskini ainue mkono juu. Naomba tu mtu maskini ainue mkono juu. Naomba mtu tajiri ainue mkono juu. Wengine hawajielewi, wako Haya, turudishe mikono chini. Kijana, wewe uko wapi? Eh? Simama. Wewe uko upande gani?
Mi si maskini na tajiri bado sijakuwa.
Wewe si maskini na wewe si tajiri.
Tajiri ndo naelekea.
Sasa uko upande gani?
Ndo niko hapo karibuni.
Una miaka ngapi?
Kuna 26.
26. Hiyo ndio nimeweka hapo chini.
Bible.
Na nini ingine?
Na simu.
Na simu. Hebu leta. Una habari Kenya hii mtu ametamani kununua Bible hajanunua. Mtu ametamani kununua simu hana. Sasa hii ndio utajiri yake. Usiambie watu wewe ni maskini. Hii ni utajiri. Na ukitaka ujue hii ni utajiri wake, wacha kupatikana mtu akunyang'anye. Atalia ama atalia? Analia kwa nini? Utajiri yake imekwenda. Nimekufungua macho. Una nguo ngapi?
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Oh. Ni moyo wangu wa kulilia. Moyo wangu wa kulilia. Ni moyo wangu wa kunisaidie Bwana. Oh, nisaidie. Baba, mimi ni wako Bwana. Oh, mwambie tu Bwana usiniache. Hapo umesimama tu. Mwambie Bwana usiniache. Mwambie tu Bwana usiniache. Mwambie tu Bwana usiniache. Nisaidie baba yangu. Nisaidie mama yangu. Nisaidie kwa maisha yangu. Uniondolee udhaifu. Udhaifu iondoke. Pepo ya udhaifu iondoke. Pepo ya udhaifu iondoke. Oh, pepo ya udhaifu. Udhaifu ulio nao ukuondokee. Nisaidie baba yangu. Nisaidie mama yangu. Nisaidie baba yangu. Udhaifu wote. Udhaifu wote niondolee. Udhaifu nilio nayo niondolee. Udhaifu nilio nayo niondolee. Udhaifu nilio nayo niondolee. Udhaifu wote niondolee. Oh, usiniache baba yangu. Usiniache baba yangu. Usiniache baba yangu. Usiniache. Usiniache Jehova. Oh, Nyasaye wekele Nyasaye watoto. Nyasaye wekele Nyasaye watoto. Nyasaye wekele Nyasaye wekele Nyasaye. Nyasaye wekele Nyasaye watoto.
Katakata yote, katakata yote, by power. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya udhaifu, madhabahu yote ya shetani, mahangaiko yote ya ulimwengu, mafalme zote za shetani, mapepo ya kuchoma na kutetema, mazingaombwe yote, katakata iondoke, katakata iondoke, katakata iondoke, katakata iondoke, katakata iondoke, inakwenda yote, inakwenda yote, inakwenda yote, inakwenda yote, by power. Yeyusha yote, yeyusha yote, yeyusha yote, yeyusha yote, katakata yote inakwenda, iondoke, madhabahu ya magonjwa, laana ya kwenu, mahangaiko yote, kila aina ya mapepo ya kuchoma na kutetema, udhaifu wa kila namna, katakata yote iondoke katika jina la Yesu. Tangaza moto wa Bwana, tangaza moto wa Bwana, tangaza moto wa Bwana. Oh, kemea yote, kemea yote iondoke kwa maisha yako. Kataa yote katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Oh, falme zote za waganga na wachawi, falme zote za waganga na wachawi, majini yote ya baharini, katakata yote iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kemea, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kanyaga, kanyaga yote, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu. Oh, kuna mtu anafunguliwa na udhaifu wake. Kuna mtu anafunguliwa na udhaifu wake. Nasema funguliwa, funguliwa na hiyo udhaifu wako, funguliwa na hiyo udhaifu wako, funguliwa na hiyo udhaifu wako. Kemea, kemea yote inakwenda, inakwenda yote, inakwenda yote. By fire.
Imani ndio kumponya mtu na imani ndio kumfungua mtu. Naomba kupatikana na mtu mwenye imani. Udhaifu wako wewe unaelewa ni gani? Kila mtu ameona udhaifu wake. Nataka uamini tu umeshika hiyo udhaifu wako, hata kama ni maugonjwa, na uifinye na uifinye. Nisikilize, fuata maagizo, wacha kuinua mikono juu bila kufuata maagizo. Uamini umeishika, ni maelezo ninaeleza, alafu na unaamini umeifinya na unaipiga chini na unaikanyaga, unaikanyaga. Hakikisha unaishika katika ulimwengu wa roho. Kisha ishika, unaifinya kwa mkono, unaweza ukafinya 1 2 3, alafu unapiga chini, unakanyaga 1 2 3, uende mara 7. Kila aina ya udhaifu ile unaona, kila aina ya udhaifu ile wewe unaona. Angalia, nikupatie mfano ile utaelewa vizuri. Tunaenda tunapewa dawa na daktari, enda chora kwa ukuta, menda hata ruka, kitaka kuruka atakufa na inabakia hivyo. Enda angalia mganga na mchawi wanashika kuku na wanaamini hii kuku ni Waweru, wanainyonga. Wakisha inyonga wanaamini mambo ya Waweru imeisha. Waweru akienda kazi kesho hakuna kazi, sababu tu kuku ilinyongwa. Kila kinafanya kazi pale ni imani, na ndio nimekuconnect kwa hiyo imani. Kuna udhaifu iko katika maisha yako. Yesu alipokuja alinyosha tu mkono juu ya yule mama na akamwambia, mama, udhaifu wako umeondolewa, na ukaondoka. Yesu yule hako jana, leo na hata milele, hajabadilika. Nimetia neno la ushindi katika maisha yako. Katika kinywa chako nimetia maneno ya nguvu. Kwa kinywa chako kuna maneno nimetia ya nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine nimekupa uwezo na mamlaka. Nataka ukanyage, ukamate ile udhaifu unaona uko nayo. Pap, unaamini umeikamata. Hiyo ni 1. Umeikamata alafu unafinya 1 2 3. Unaitupa chini, unakanyaga 1 2 3. Uende mara 7 na uchunge usigonge yule mtu ako karibu na wewe. Unaweza ukatafuta nafasi. Unaweza ukatafuta nafasi uikamate. Mimi naamini kila mtu anaelewa udhaifu wake. Kuna watu wana udhaifu, ako na biashara, lakini akipata tu pesa kidogo anaanza kuongelesha customer vibaya. Hiyo udhaifu inafanya biashara haitasonga mbele. Kuna watu wa ndoa, akipata tu pesa anaongelesha mke wake vibaya ama anaongelesha mume wake vibaya kwa sababu ana pesa. Hiyo neema inaondoka. Hiyo ndio udhaifu ile ambayo ninaongelea. Unaanza kuhatarisha maisha ya watu kwa sababu umepata tu pesa kidogo. Hiyo ndio udhaifu ile ninaongelea. Haijalishi kuwa imekutesa miaka ngapi. Mimi ninajua Yesu akishuka uponyaji unapatikana. Mama, sijui kama tuko pamoja. Umeelewa ile nimesema mama? Nimesemaje? Tushike hata mse wewe. Ishike, wacha kuona ni kama utapona. Utapona. Mungu angaliange miaka. Mungu angaliange miaka, anaangalia imani. Mimi najua mmekuja kujaribu. Msikuje kujaribu. Badilisha imani, mwe na imani sasa tutapona. Utoke Uganda mpaka hapo ukose kupokea muujiza, utapokea katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ila imani nimeambia tu ninaenda Kenya na nitaombewa nipone, atapona. Wacha kule ulijaribu, wacha kule ulikwenda. Imani ni tofauti. Mimi imani yangu 100 plus. Ukifungua roho yako uamini, hakuna magonjwa hapa. Hapa hakuna magonjwa. Hapa hakuna magonjwa. Hapa hakuna magonjwa. Simama sasa uombe kwa bidii. Sio unasimama. Simama tu na fimbo yako. Wakati watu wanaangusha matatizo, hata waangusha yako. Angusha yako. Hata ukianguka kule uanguke tu. Hata ukisikia kuanguka uanguke tu. Na matatizo iondoke. Hawezi kujika. Hawezi kujika. Hawezi kujika. Haleluya. Nimeandaa mzee aingie kwa maombi. Nimeandaa wewe uingie kwa maombi. Wewe pia uingie kwa maombi. Sasa usiangalie ya mzee, angalia yako. Ile udhaifu uko nayo.
Ukipata pesa kidogo unaanza kuona hata ninaweza kuishi peke yangu. Ndio ile udhaifu ninaongelea, uko na hiyo udhaifu. Mungu anatoa kale kaneema katule tu pesa, unabakia tena kwa taabu. Kipata tu pesa unaanza kuwaza mipango mbaya. Mungu anaondoa kale kaneema, unabakia kwa taabu. Mawazo ile unawazanga ni mbaya, na ndio ile inafanya wakati mwingine hauwezi ukafikia mahali unatamani kufikia, na ndio ile udhaifu ninaongelea. Nimetia maneno ya Mungu ndani ya kinywa chako, uangushe ile udhaifu iko kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, na utasonga step nyingine. Kaa tayari, kaa tayari, jiandae, kaa tayari. Hapa si pesa, hapa ni imani. Hapa si pesa, hapa ni imani. Unasikia mpaka umebadilika, lakini unajikuta umerudia ile mambo na kuanga nayo. Hiyo ndio udhaifu wako, inaondoka leo hii katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Nilisema mtu ataenda mara ngapi? 7. Sijasema tutaenda kwa uniform. Kila mtu aende bila ataenda. Ukimaliza mara ya 7, anza kukatakata ile imebakia. Sema ninafyeka yote, ninafyeka yote. Ukifyeka yote, nami nitakusaidia. Twende. Falme zote za shetani nimezikamata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakamata zote. Oh, fungua kinywa chako, kamata yote, finya finya, finya finya, weka chini ya miguu, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Fuata maagizo, fuata maagizo kwa imani, fuata maagizo, fuata maagizo. Oh, tengeneza mkutano, kamata kila aina ya udhaifu iliyo katika maisha yako, kila aina ya mahangaiko iliyo katika maisha yako, kila aina ya matatizo iliyo katika maisha yako, weka chini ya miguu yako, kanyaga, kanyaga bila uoga, kanyaga, kanyaga bila uoga. Yote inabomoka, inabomoka yote, inabomoka yote. Hapo tu ninaona kuna watu wanafunguliwa, kuna madhabahu inabomoka, kuna madhabahu inabomoka, kuna madhabahu inabomoka, kuna udhaifu inabomoka, inabomoka hiyo ya mgongo, inabomoka hiyo ya tumbo, inabomoka hiyo ya kichwa, inabomoka hiyo ya divorce, inabomoka hiyo ya kujiua. By power inabomoka yote. Oh, pata maagizo, pata maagizo, finya finya na hiyo mkono yako, finya finya na hiyo mkono yako, pata maagizo, pata maagizo, pata maagizo, pata maagizo, vunja vunja yote, bomoa yote by power, by power, by power, by power. Nimetia maneno ya nguvu ndani mwako, tumia hiyo mamlaka, angusha yote hiyo ya kwenyu, angusha yote hiyo ya kwenyu, hiyo roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kukataliwa, angusha yote, angusha yote, angusha yote, angusha yote, angusha, angusha yote. Oh, oh, Jehova ameshuka, inaanguka, inaanguka yote, inaanguka yote by power. Yalishika umehangaika mara ngapi? Yalishika umeteseka muda gani? Oh, ay, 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 ay. Kata, kata sasa, kata yote, kata, kata, kata ya umasikini, kata yote,
Inaanguka. Power, by power. Yote inaanguka, inaanguka yote, inaanguka yote. Saidia, saidia, inaanguka, inaanguka yote. Oh, nakusaidia, natuma moto, natuma moto, natuma moto, nakusaidia, nakusaidia, natuma moto, nakusaidia, nakusaidia kuangusha, nakusaidia kuangusha, nakusaidia kuangusha. Ndio, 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 ndio. Nakusaidia kuangusha, nakusaidia kuangusha. Inaanguka, inaanguka, inaanguka kweli kweli, inaanguka. Hiyo roho kata yote. Oh, inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote. Oh, nakusaidia, nakusaidia. Ah, inaanguka yote. Saidia pande hii. Peti, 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 saidia pande hii. Saidia pande hii, Esther. Asa, saidia pande hii. Inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote. Wachana na huyu, enda pande ile. Angalia pande ile, angalia pande ile. Oh, aya, saidia, saidia yote inaanguka, saidia yote inaanguka. Naangusha yote, nakusaidia kuangusha, nakusaidia, nakusaidia kuangusha. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, nakusaidia yote. Oh, la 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 la. Chapa yote. Msaada, msaada unatoka kwa Bwana. Inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote. Oh, inaanguka, inaanguka yote, inaanguka yote. Saidia pande ile, inaanguka, inaanguka yote, inaanguka yote. Nakusaidia kuchapa yote, nakusaidia kuchapa, nakusaidia. Oh, kata yote, kata, kata, ndio hiyo. Hiyo roho ya divorce, kata yote, kata yote. Hiyo roho ya utasa imekamatwa, imekamatwa, imekamatwa. Na chapa yote, na chapa yote. Saidia mtu kukata, kata, kata iondoke, kata, kata iondoke kwa maisha yako, kata, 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 kata. Kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma natuma moto, kule nyuma natuma moto, kule nyuma natuma moto, kule nyuma moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Oh, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote. Changanya yote, changanya yote, changanya yote. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti. Kila aina ya udhaifu iliyo katika maisha yako, kila aina ya udhaifu. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu zinatembea, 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 kuna nguvu zinatembea. Oh, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea. Oh, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea. Oh, minyororo yote ya shetani, minyororo yote ya shetani, minyororo yote ya shetani, naichanganya yote, changanyikiwa. Kila aina ya minyororo ya shetani, kila aina ya minyororo ya shetani, kila aina ya minyororo ya shetani, inavunjika yote by power, by power. Angusha yote, angusha yote, angusha yote, angusha, angusha yote, power. Hiyo roho ya kufilisika, hiyo roho ya kufilisika. Oh! Mamlaka tulipewa na Mungu, tunatumia hiyo mamlaka. Uko kule nyuma, inua mikono yako juu. Mtakatifu wa takatifu, Mungu wa mbingu na nchi,
Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, nakushukuru kwa sababu ya wapendwa. Angalia hizi mikono wamekuinulia, ni mahitaji yao Jehova. Naomba kwa kutana na hitaji la kila mmoja. Waliofungwa wote natangaza wafunguliwe. Wasio na kazi wanakungoja, wasio na maisha mazuri wanakungoja, wanaoteseka wanakungoja. Wengine wameamini kwa sababu ya watu wao ni wagonjwa, jalishi kuwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako ukawaguse, ukatende sawa na mapenzi yao. Kwa hizo mikono rejesha fedha, kwa hizo mikono rejesha kazi, kwa hizo mikono rejesha uponyaji. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri.